Kwa upande wetu sisi wachezaji tunamshukuru Mungu, wote wako salama na wachezaji wote wanatambua umuhimu wa mchezo wa kesho, na tunajua KMC ni timu ngumu na hivi karibuni kwa upande wao imekuwa timu inapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunawaheshimu kwa upande wao, ila kwa upande wetu sisi tunahitaji alama tatu siku ya kesho.
KIBABAGE, unacheza nyumbani, wana Morogoro ambao ni mashabiki zako, lakini mashabiki wa Yanga wategemea kitu gani kwenye mchezo wa kesho?
Wategemee kitu kizuri endapo nitapata nafasi ya kucheza, nitajituma kuitetea timu yangu kupata alama tatu.
Na swali lolote?
Unaenda mzunguko wa pili, unaenda kuanza dhidi ya KMC, nini ambacho unazungumza kama wachezaji kuelekea mzunguko wa pili na
Mzunguko wa pili ni mzunguko wa mwisho kwa sababu ni mzunguko ambao hauna excuse aina yoyote. Kwa hiyo kwa klabu kubwa kama Yanga inahitaji ubingwa na kutetea kombe lake. Kwa hiyo ni kuhakikisha kila mechi kukusanya alama tatu.
Tuambie labda mnakwenda kukutana na KMC ambayo toka mwafunge goli 5 wameshinda mechi nyingi sana na wamepoteza mechi chache. Goli 5 zimekuwa kama morali ya kufanya vizuri kwao. Mchezo utakuwa mgumu kwa namna gani kwenda kukutana na KMC ambayo ina rekodi kwenye michezo iliyopita?
Wale wenyewe lazima watakuja kwa kujiami zaidi kwa sababu ni timu nzuri, kwa sababu hata ukiangalia kwenye msimamo wa ligi wapo sehemu salama kabisa. Kwa hiyo hawatakuja kufanya mistake kama walizofanya mwanzo. Kwa hiyo lazima watakuwa wameangalia makosa yao na kuyarekebisha ili kuwa bora zaidi. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa nzuri. Itakuwa nzuri sana.
Kama wachezaji mnaambiana nini? Mnakuja Morogoro, ni miaka mingi imepita kucheza katika uwanja wa Jamhuri, mashabiki walimisi kuwaona. Nini mnaambiana kwenda kuwapa furaha wananchi?
Sisi mkoa wote tutakapoenda, mje Morogoro wapi, huwa tunatambua majukumu yetu ya kikazi kwamba tunahitaji kuwapa furaha wananchi. Kuna wananchi tunataka wao ni alama tatu. Kwa hiyo haijalishi na katika hali gani alama tatu wao wanazozitaka zaidi. Kwa hiyo kesho wajitokeze kwa wingi kusupport timu yao ili kuweza kupata alama tatu.